Kuna mambo ya usanii sanii. Wewe unaomba leseni, unapewa, haufanyi kazi kwa mujibu wa matakwa ya ile leseni. Kwa hiyo kumekuwa kuna miradi mingi ina EPZ license, lakini ukienda kuiaudit unakuta ni usanii. Nilipoingia kwenye wizara nikasema kuanzia kipindi nimeingia siruhusu leseni kama sijaziridhisha na commitment ya uwekezaji, na kama uwekezaji huo una dira kwa mujibu wa malengo ya tulioanzisha EPZ. Lakini baada ya kuja hapa, nadhani nikienda kutizama hivi mlivyovisema, mlivyo set up, basi nikiona application yenu nitajua hawa ndio wanatekeleza vile ambavyo niliviona. Tofauti na kipindi cha nyuma, waziri unaletewa karatasi kwenye meza, ukiulizwa hii kiwanda kiko wapi, kinafananaje, kina mkakati gani, mimi hiyo nilisema hapana. Kwa hiyo dhamira yangu kubwa ya kufika hapa ni kujionea yale ambayo nimeona kwenye karatasi kama kweli yapo na mnaenda kwenye uelekeo mzuri wa kutumia EPZ ku meet objective goals za uwekezaji wenu, lakini pia ku meet objective goals za nchi, kuwa na mlengo wa kupata fedha za kigeni kupitia mauzo ya nje. Lakini kwa kufanya hivyo tunakuwa tumeshatengeneza ajira hapa hapa, halmashauri zinapata revenue, serikali kuu inapata revenue, Watanzania wanaajiriwa, technology transfer inakuja hapa hapa nchini. Hayo ndiyo malengo yetu. Na kama kuna mitaji mingine mngependa kufanya parallel na huu uwekezaji, tunawakaribisha sana. Nimezungumzia swala la chumvi, soko si kwa Tanzania tu, hata majirani zetu nimesha identify hiyo soko huko DRC. Baada ya kupeleka lime una attach vingine, salt and others. Wenzetu najua mazingira walionayo, kama ni kumaini it's very labor intensive, watahitaji chakula, watahitaji working gears, watahitaji mambo mbalimbali, lakini mkakati wa nchi ni kutengeneza platforms kama hivi kupitia EPZ, uzalishaji mkubwa ufanyika hapa Tanzania, lakini bidhaa na huduma ziende kwa majirani zetu, ziende kwenye maeneo mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo kama kuna mengine ambayo mnaweza mkayaleta katika muktadha huo, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi ili muweze kusaidia nchi pamoja na Wanatanga kufanya uwekezaji ambao utakuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua kuna ziara nyingine baada ya hapa, niishie hapo, lakini nimalizie na la mwisho ambalo umelizungumza. Kwenye EPZ kama mamlaka kuna component mbili na ningependa mzifahamu. Maybe the word itself is misleading kwa sababu mamlaka imebeba component 1 ya export, lakini kuna component ya special economic zone ambayo ni inward looking. Ukiwa na mlengo wa special economic zone, ina maana umelenga 80% ya uzalishaji wako liwe soko la ndani, alafu 20% liwe soko la nje. The other side of the coin ya EPZ ni the opposite. Ndo sasa ndio hiyo EPZ itself, export processing zone. Ukienda kwenye huo mlengo, ina maana 80% of your production ni export, lakini 20 mnaruhusiwa kuiuza.
Ya export.
Kwa nyinyi ni kujitathmini na kusema katika mlengo wetu kati ya hivi viwili ipi tunahitaji. Lakini kwa maelezo niliyoyaona, naona ni hiyo ya export. Na other investments you can have the one hiyo mlengo ni, lakini kulingana na nature nyingine ya investment ukawa na nyingine. Ni kujitahidi kutovi mix kwa sababu ya tax purposes. Mimi nisoma mambo ya transfer price, tax avoidance na nini, kwa najua umuhimu wa ku ring fence uwekezaji kutoingiliana na mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais, ni shukuru.